Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kama hujasubscribe katika chaneli zetu Mzawa Media, Masala TV na Tupatane TV, naomba basi nikualike uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwa tunazileta kila siku. Leo nimekuletea taarifa hii ni kuhusiana na Polepole ambaye alikuwa ni balozi wa mjini Cuba. Sasa taarifa ambayo nakuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho anakizungumza baada ya kuonekana na kipondea sana Chama cha Mapinduzi, ambapo tunajua Polepole alikuwa katibu mwenezi kipindi cha hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kuna vitu ambavyo anavifanya sasa hivi kana kwamba yeye sio memba wa hicho chama. Lakini kumbuka, Polepole anapokuwa anazungumza haoneshi kwamba yeye hayupo katika kile Chama cha Mapinduzi, lakini anaonekana ni memba wa hicho chama, ila tu anataka mabadiliko katika kile chama. Lakini kumbuka, anachokizungumza hakipewi nguvu wala hakiangaliwi sana na members ambao mpaka sasa wapo katika kile chama. Kuna mambo mengi ambayo amezungumza Polepole. Hii inaonyesha kwamba anataka mabadiliko ndani ya chama, kitu ambacho wale ambao wanataka wafanye huo mabadiliko hawafanyi. Sasa mimi na wewe ndo tujiulize, je, ni kipi hasa ambacho anakitaka Polepole? Je, bado anatamani kurudi katika kile chama na kuchukua nafasi ya uongozi? Ni mambo ya kujiuliza. Drop comment hapo utaniambia ni kipi ambacho wewe unakionea kwa upande wa Polepole. Lakini pia kuna kitu alizungumza Polepole. Polepole alidai kuwa yeye ni memba wa CCM na kuna wahuni ndani ya CCM na anataka watoke wale wahuni ili chama kibaki kuwa salama. Lakini hivi karibuni pia Polepole ameonekana kukipondea Chama cha Mapinduzi. Amezungumza kuwa wale ni wahuni. Kwa hiyo aliwataka Watanzania wote wakikatae Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu. Ni vitu ambavyo amevizungumza Polepole sana tu katika place zake ambazo anakuwa anaziplace kuwa live katika mitandao ya kijamii. Ndio maana mara kwa mara tunakuta Polepole anatafutwa mara nini. Lakini pia amezungumza kitu hapa kwamba wale wanaotumwa kumtafuta apatikane alipo, ametoa onyo na amewaambia kabisa kwamba nyie mnaotumwa kunitafuta mtachoka. Ni clip ambayo nimekuletea hapo, utaisikiliza Polepole, nitakuwekea hapo, utatazama, utasikiliza kila ambacho anakizungumza. Lakini mimi nimekuletea taarifa tu ili uweze kusikia kipi ambacho kinaendelea baina ya CCM pamoja na Polepole ambaye alikuwa ni balozi mjini Cuba. Taarifa hii nimekuletea hii, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine tunazokuwa tunazileta haraka. Naomba nikuache na hii clip kwanza, usiondoke. Tutazame hii clip tumsikilize Polepole anasema nini.
Kwanza niwaambieni, mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na nitaeleza namna gani uongozi huu unaogombea saa hizi hauna dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa watu. Na dhamira njema inaanza asubuhi kwenye kufuata utaratibu, katiba, kanuni kwa mtindo huu. Kwa msikasirike, nitaendelea. Na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, na wakumbusha tena, haki hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tulikuwa nayo mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni. Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa, unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kama CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe, wapewe ACT? Hey, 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 hey. Chauma? Hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa. Lakini ndugu zangu wengine wa Tanzania wenye dhamira njema, msivunjike moyo wala msirudi nyuma.
Hii ni dalili ya ushindi, dalili ya ushindi. Na kama wanavyosema wa Cuba, hasta la victoria siempre. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Na ninyi wasikilizaji, Mungu wa mbinguni ninayemwamini awabariki sana.